Timu ya wanawake ya Warriors Queens kutoka Chumbuni imefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya timu ya UMZ, ikiwa ni mchezo wa kirafiki katika tamasha la Pondeza Chumbuni Festival. Katika mchezo huo, timu ya Warriors iliumudu mchezo kwa dakika 90 huku UMZ wakionyesha hawana cha kupoteza katika mchezo huo. Mara baada ya kukamilika kwa mchezo huo, mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza, ambaye ndiye mdhamini mkuu wa mashindano hayo na bonanza hilo, ameelezea mpango wake katika kuhakikisha soka la wanawake ndani ya jimbo hilo linakuwa siku hadi siku.
Jimboni kwetu tunao timu ya watoto wa kike wanaocheza football. Kwa hiyo tumecheza nao hao watu wenzetu wa Bomani, mitaa ya Bomani kule, lakini kama mnavyoona tumewafunga magoli 5. Kwa hivyo sisi tuko vizuri kila sekta. Kwa hivyo tunaendelea kushangilia bonanza letu kutokana na uzuri wa vijana wetu kama tulivyo. Of course vipaji sio vibaya, lakini jambo hili unajua limechelewa. Jambo jipya ndo kwanza limekuja. Kwa hivyo wherever walivyokuwa tumeweza kuwapokea, lakini wapo wanaendelea kufanya training. Na ile timu yetu uzuri wake yuko ndani ya jimbo na uwanja wake wa mazoezi ndio huo ambao wamecheza leo. Kwa hivyo tunajaribu kuona tutaboresha vipi na wao katika viwango vyao, lakini tumesema ndani ya wiki yetu hii kila aina ya mchezo basi nao tutawagaia nafasi na wao waone, wajione ni miongoni mwa wale ambao part of hii Pondeza Festival. Of course hivi mpango upo, lakini ni program refu. Kwa hivyo yetu kuna siku nakuja kukaa na nyie tutakuelezeni programu yote ilivyo. Lakini programu ipo kwa sababu sisi jimbo letu lina vipaji vingi yani. Lakini ndo tunaenda nayo moja baada ya moja. Kwa hivyo mpango upo, lakini hatuja recognize sasa hivi lini tutaanza. Lakini tumo katika hiyo mipango ya kuona kila sekta nayo tunaigusa.
Nao wachezaji wa timu zote mbili wamekuwa na haya kuzungumza baada ya kukamilika kwa mchezo huo.
Kwa majina naitwa Mwamvita Mohamed Muba, mchezaji wa Chumbuni. Kwa kweli mechi ilikuwa nzuri kwa sababu timu zote mbili zilikuwa zimejiandaa vizuri. Tumecheza kwa ushindani, ila bahati ilikuwa upande wetu, tumeweza kupata matokeo. Kipindi cha kwanza alihitaji tumiliki sana mpira ili tuweze kupata matokeo kwa ufasaha. Kiukweli tunapenda kuwashukuru kwa kuleta haya mashindano, wanaweza kusababisha soka la wanawake liweze kuendelea hapa Zanzibar. Kwa hiyo tunaomba wazidi kujitokeza kwa wingi na wakiandaa mashindano mengi zaidi, vile vile inaweza ikatusaidia na sisi. Inatupa kuangalia udhaifu wetu na sehemu gani ambayo tumeweza kuongeza uwezo. Kwa hiyo inakuwa inampa urahisi kocha kujua mapungufu yapo sehemu gani ili tuweze kurekebisha.
Kweli ni mazoezi. Tumeanza mazoezi hivi karibuni, hatuna mazoezi na wingi wagonjwa kutokana, unajua ukianza mazoezi kama player unatakiwa usivunde, wengine wanakuwa wanavuna kutokana na hali ya maisha. Kwa hiyo ndio hivyo, ila tutajikaza, siku ya pili tutakuja kutoboa. Hili ni kama bonanza, lakini kwa ligi hatufingwi hata siku moja. Wenzetu wanafika mbele, kusema kweli tumeona na nyinyi wanafika mbele, ila sisi timu yetu pungufu mbele, striker inakuwa kidogo inasumbua, ila mabeki ndio kama vile mlivyoona. Lakini pia tumefungwa kutokana na kipa, mazoezi pia.
Bonanza hilo litaendelea tena kwa mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu, ambapo Karakana watawakaribisha wenzao wa Mwembe Makumbi katika mchezo ambao utafanyika katika dimba la VIP Karakana. Kutoka Chumbuni, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, Ahmed Abdallah, Zanlight TV, Zanzibar.